Tumesoma habari hii, tunaweza tukajiuliza, unaweza ukashangaa hawa watu ilikuwaje wakashindwa kumtambua Yesu kwamba wako pamoja na Yesu. Lakini mambo ambayo mimi wakati naendelea kusoma nilichokuja kugundua ni kwamba walishindwa kumtambua Yesu au walishindwa kuamini, hata ile kuamini tu kwamba Yesu kweli amefufuka, kwa sababu tayari mazingira au ya matarajio yao yalikuwa ni tofauti na walivyotegemea. Bwana Yesu atusaidie. Kwa maana ya kwamba ni kweli kabisa watu hao walijua kwamba Yesu ni mfalme. Wakati wako naye walimwamini, walijua kwamba Yesu ni mfalme. Na habari hizi za kufa kwake na kufufuka sio kwamba ilikuwa ni kitu kigeni kwao. Alikuwa amewaeleza mara kadhaa, kueleza ni namna gani atakapokufa, kifo chake kitakapotokea siku 3 baadaye atafufuka, siku 2 na tatu atafufuka. Alikuwa amekwisha waeleza hata lakini wao kwa sababu ya ile picha ambayo walikuwa nayo, huyu ndiye mfalme wa Israeli, mkombozi wetu, wanashangaa tena mfalme vipi anakufa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni moja ya jambo ambalo lilikuwa ni kifungo cha kufanya wasimtambue Yesu. Ndio ni rahisi kusema walifumba macho yao, lakini pamoja na hayo kuna mazingira ambayo yaliwafanya pia wasiweze kutambua kirahisi. Bwana Yesu atusaidie. Lakini hapa tunaona pia kwamba katika maisha yetu pia kuna mara nyingine Mungu amekuwa akisema na sisi, kwa sababu hapa Yesu anakuja bado anajaribu kuwaeleza zile habari, kuwakumbusha kwamba haikuandikwa manabii, nasema tangu Musa, anawaeleza habari zake yeye mwenyewe mpaka kufikia jinsi ambavyo manabii wameeleza kufa kwake, kuja kwake duniani. Kwa maana yake ni kwamba jinsi alivyokuja, atakavyoishi mpaka atakavyokufa na kufufuka, lakini bado hawakufunguliwa macho yao, kitu ambacho hata sisi katika maisha yetu mara nyingine, hata hapa yawezekana Mungu anajaribu kuzungumza na wewe kitu. Kabla ya hapo, inawezekana kuna vitu Mungu amekuwa akizungumza na wewe au akizungumza na mimi, lakini huwa ni vigumu sana, tunashindwa kumuelewa kwa sababu ya mazingira ambayo tuko nayo au mazingira ambayo tunafikiria kwamba tunataka afanye kwa vile tunavyofikiri sisi. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, kama ambavyo nimeeleza, ni kweli kwamba wao walimwamini, kwamba walijua kwamba huyu ni Mungu, walijua juu ya uweza wake akiwa hai, walijua, walitembea naye, hata wao waliona nguvu zake. Lakini kwa sababu tu baada ya kuona okay, ni kweli alieleza hizi story, lakini muda ulipita, alikuwa akieleza kwamba nitakufa na nini, wanasubiria, mwisho wa siku wanaona bado maisha yanaendelea. Anakuja anaeleza tena, wanasubiria, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asaidie. Yaani Mungu anakuahidi, anakuambia kitu, mwanangu, nitakubariki kwenye kitu fulani. Unaona miaka inaenda tu, alafu maisha yanaendelea kama hakipo. Mwanangu, nahitaji ufanye kitu fulani, alafu kama vile unaona maisha yanaendelea tu kama vile hakuna kinachoendelea. Bwana Yesu atusaidie. Hii iliwafanya kujisahau na kuona kwamba sasa yawezekana hii haipo. Kwa ilipokuja kutokea hawakuwa wamejiandaa, hawakuwa na utayari wa kufikiri kwamba ndio wakati ambao walikuwa wameusema. Bwana Yesu asaidie. Lakini pia kwa jinsi hiyo wao yawezekana walijua kwamba huyu mfalme kwa kuwa amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli, labda atafanya namna ambayo, kwa sababu hakutegemea mkombozi alafu eti anakufa kifo cha aibu, yani hivyo watu wanamtemea mate kwa aibu na nini, kibinadamu hai make sense kwao. Bwana Yesu asaidie. Kama ambao sisi katika maisha yetu kwa vile ambavyo tunafikiria Mungu kufanya, leo Mungu alikwambia wewe eti nenda kajichovye sijui kwenye nani, tuna nani ya ubatizo hapo haijasafishwa shumu kumewekwa maji, afu akwambie Mungu anakupa maelekezo nenda kajichovye eti ndio utapona. Ni vitu make sense kikawaida. Yaani kuna mambo katika maisha ambayo tunategemea, wakati mwingine tumeshindwa kupata majibu yetu kwa sababu tu ya kumfunga Mungu katika namna fulani, tukifikiri kwamba ni lazima ajibu kwa jinsi fulani. Bwana Yesu asaidie. Yamkini wao walifikiri sasa ukombozi sijui ungekuja kwa jinsi gani, walifikiri kwa jinsi nyingine ya kifalme falme. Kwa ndio maana ilikuwa ngumu, na hata wao kufufuka kwake, kusoma hapo juu, hawakuamini. Walijua ile story ndio imeisha. Wakasahau kabisa kila kitu, licha ya Mungu kuwa amekuwa akiwaambia mara nyingi, mara kadhaa akiwa nao, lakini wakasahau kila kitu kabisa.
Atusaidie. Hata sisi katika maisha yetu kuna wakati mwingine ambao tunajikuta tunajisahau, tunasahau yale Mungu ambayo ametuahidi, tunasahau yale Mungu ambayo amesema na sisi, simply kwa sababu hatutaki kuzikubali au kuziamini au kuzielewa njia zake. Nilisema hapa asubuhi kwa sehemu, kuna wakati mwingine, mfano kwenye mahusiano ya vijana, unaweza ukawa umepanga kwamba Mungu sio mbaya, ninahitaji mke au mume wa vigezo A, B, C, D, G. Alafu Mungu anakuja anakuletea ambaye hata viwili havipo, au yaani tuseme vyote havipo. Bwana Yesu atusaidie. Nataka kazi yenye mshahara ABC, nifanye kwa design hii, nataka unibariki kwa jinsi hii. Sio mbaya kuomba, leteni hoja zenu, it's okay. Lakini tatizo, Mungu atusaidie, ni ile inapofikia sasa tunamfunga Mungu kwa kufikiri kwamba lazima afanye vile vile. Na hii imepelekea wakati mwingine majibu yetu yapo, Yesu tunatembea naye lakini hatujui kwamba tuko naye. Yaani unatembea na majibu yako lakini haujui kwamba uko na majibu yako. Na maana yake ile inapoteza maana. Au wakati mwingine hii inatokana na kukosa imani, kama watu hawa pia hawakuyaamini maneno yale. Na tunapokosa kuyaamini au tunapokosa kuamini neno la Mungu, tunapokosa kuamini ahadi za Mungu, tunapokosa kumwamini Mungu, tunapokosa kutambua huyu Yesu ambaye tunatembea naye, Biblia inatuita sisi ni wapumbavu. Mara ngapi jirani yangu umekuwa mpumbavu? Mara ngapi nimekuwa mpumbavu? Kuto kumwamini Mungu. Mungu amesema na wewe mambo mangapi amekuahidi, lakini je, unaamini katika yale anayosema kwa kiasi gani? Usisumbukia kesho, usijisumbue. Tazama ndege wa angani hawapandi wala wavuni. Alafu wakati huo hilo andiko linakuja, alafu nyumbani mchele hamna, kuna mdaga unakujaga mzuri kweli, yani kwa pamoja, gesi imeisha, mafuta yameisha, mchele umeisha. Waliopitia wananielewa hizo yani. Alafu Mungu anakuambia usijisumbue. Alafu akiamua Mungu alivyo mzuri anakubariki na wageni, ndio kipindi hicho anakuja wengi zaidi. Haleluya. Sasa hapo ndio unapimwa. Ndipo tunapimwa katika hayo. Usijisumbue. Tunaweza tukaona ni kawaida kwamba hivi hawa kweli ilikuwaje wakashindwa kumtambua Yesu? Hapo Jesus Christ. Lakini tunaishi hivyo wakati nyingine. Wakati mwingine tumekuwa kama wao. Lakini kuto kumwamini Yesu, kuto kumtambua Yesu, na wakati mwingine tumekuwa tukijifariji kwa maneno ya Mungu au kujikatisha tamaa. Sijui kama umewahi kupitia, kwa sababu hapa pia utashangaa. Tungesoma kwenye version ya Kiingereza ule mstari wa wakati wanamueleza Yesu mstari wa 23 kwamba wanamwambia Yesu kwamba wanawake wamekuja wakatueleza kwamba amefufuka. Wao wakatumia neno kwenye NIV anatumia neno they saw vision, yani kwamba wao wakati wanamueleza Yesu akisema wanawake walikuja kutuelezea maono kwamba walimuona malaika. Wakati walisali wanawake walikuwa na uhakika na wanachokisema kwamba Yesu amefufuka, walichoambiwa na malaika. Lakini hawa kwa kutokuamini kwao bado wakajifanya wanabadilisha maisha kwamba yani wale wanawake wametuambia maono kwamba wameona malaika wakiwaambia kwamba Yesu amefufuka. Yaani unatafuta andiko la kujifariji, unafikiri unajifariji, lakini kumbe ndio unazidi kujitoa kwenye laini ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni trick ambayo adui wakati mwingine anatumia sana katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji neema ya Mungu sana katika nyakati zote kufahamu kwamba tunatakiwa kuendelea kumwamini Yesu. Tutambue Yesu, tusitembee tu na Yesu pasipo kujua namna ya kumfaidi. Asubuhi tulikuwa tunazungumzia juu ya ngao, kwamba unaweza ukawa na ngao, kuwa na ngao ni jambo moja, lakini usipoitumia mishale inapopigwa utapigwa tu na ngao yako mkononi. Kuwa na Yesu, kupata neema hii nzuri ya wokovu na ujazo wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu ni jambo moja la msingi sana, lakini namna gani unaweza kufaidi hicho ulichopewa, karama hiyo ya neema ya wokovu, ni namna gani tunaweza kuifaidi katika maisha yetu ya kila siku ya kawaida? Bwana Yesu atusaidie. Hatupaswi kumfaidi Mungu kanisani tu kufikiri kwamba ni katika mambo ya rohoni tu. Hapana, ndiyo ni rohoni, Kuna kitu kitambue hapa tunasoma, tumeona kwamba walipokuwa wanakaribia Yesu alijifanya kama anataka kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Same story utaipata kwenye Marko 6:48 wakati Yesu yuko ng'ambo, wanafunzi wake amewambia waende, alafu kule ameenda amekutana na ghasia. Ukisoma vizuri, ukisoma kwa kufuatilia, ukifanya Bible study, inaeleza kuwa kule wakakutwa na mawimbi. Lakini Yesu akiwa amekaa huko kando katika ulimwengu wa roho aliyaona yale mawimbi tayari, alikuwa amekwisha waona, akawafuata. Sasa jiuliza, anawafuata, alafu alipofika pale ukisoma anasema akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Bwana Yesu asaidie. Yaani kabisa akawafuata makusudi, yaani watufuate alafu wako tukajifanya kama yaani hana muda na wao yani. Sasa it's a very tricky kwamba wakati mwingine pia ni moment ambayo unaweza ukajikuta kwamba yani kuna neema ukizubai na kupita hivi hivi. Kuna vitu ambavyo unakuta unapitia kweli ni pagumu. Haujawahi kufika mahali mpaka unaanza kujihisi hivi mimi na dhambi au nini? Mungu ananiona kweli? Lakini katika moment unafikiria Mungu ananiona kweli, ni ndio hiyo kwamba inawezekana yeye anakuona lakini anataka ni kama anakusikilizia kwamba utafanya nini. Bwana Yesu atusaidie. Yaani kuna muda ambao tunatembea, ndio nasema kwamba tunatembea na Yesu wetu jamani, tuko naye. Tunatembea na baraka zetu tuko nazo, lakini kwa sababu ya kutotambua, kwa sababu ya kutotambua hakuna matokeo. Mungu atusaidie siku ya leo kutambua Yesu tuliye naye. Mungu atusaidie siku ya leo kutambua Yesu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nimeeleza, kuwa na Yesu ni jambo moja la muhimu sana, sababu kama huna Yesu pia, ndugu yangu, rafiki yangu, katika ulimwengu huu unahitaji ujitafakari. Yaani kama huna Yesu kwa ulimwengu huu tulionao sasa hivi na maisha haya yanayoendelea, nafikiri hebu jitafakari tena au tafakari tena. Jipe muda wa kutafakari kwamba ni kwa nini wewe huna, au yani kwa nini unawezaje kusurvive? Yawezekana kuna mahali Mungu anatamani ufike ambapo panahitaji kwanza umkubali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inawezekana wewe unaona unaishi, unaona endelea na huna Yesu, lakini kumbe ni kwa sababu tu ile neema ya jumla. Lakini unapopata neema ya kuwa na huyu Yesu, kwa ambalo ni jambo la kwanza, ni kitu cha kushukuru Mungu. Lakini uwezo wote hata ule wa wanadamu ambao unaufahamu wenye mamlaka, kinaitwa waliopita, waliokuwa tikisa ulimwengu, vitu vyote hivi, uumbaji huu kuwa Mungu. Sasa hivi kuna teknolojia ya hali ya juu sana, kuna vitu vinatengenezwa, mitambo inatengenezwa, nuclear zinatengenezwa, lakini kila kitu kimewekwa chini ya Kristo Yesu. Na huyu Yesu mimi na wewe ndio tuko naye. Havijawekwa tu ili mradi eti Mungu ana upendo nyie, kwa ajili ya kanisa, na kanisa hilo ni mwili wake ambao ni nani? Ni mimi na wewe. Haleluya! Kwa nini sasa tukate tamaa? Kwa nini tushindwe na vitu? Sisemi kwamba hatuwezi kupita kwenye majaribu, sisemi kwamba magumu hayawezi kuja. Yesu ni mwana wa Mungu, alijaribiwa tena akiwa kwenye maombi ya kufunga kabisa. Hayo kuja ni jambo moja, lakini namna gani yanakushinda au unayashinda, hicho ndio kitu kingine. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukawa unatembea na Yesu. Kutembea na Yesu haimaanishi magumu hayakupati. Misiba, njaa, kukatishwa tamaa, kazini, wakati mwingine migogoro, nyumbani, marafiki yapo. Lakini tambua uliye naye na umtumie, umpe nafasi. Yesu, vyote vimewekwa chini yake. Na tafsiri hiyo maana yake sisi pia tumepewa kuvitawala kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ambavyo nimeeleza, ili uweze kupata nguvu hii, si kwa kila mtu, vingine tutabakia tu kwa neema ya kawaida. Lazima ufanyike mwana. Yohana wa kwanza 12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika mwana.
Kwa uwezo huu pia Yesu huyu tunayemzungumza, unayemsikia yawezekana kila siku, yawezekana asiwe na maana kwako sana kama hujamruhusu, hujawa kwenye position ya kuwa mwana. Walikuwa wanatembea wenyewe, hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, Yesu anakuja kutembea nao. Jambo la tatu linafanyika mwishoni, wakati it is too late kwa wao, ndio wanatambua waliye naye. Kuna mahali yawezekana kabla tujakuwa tumetembea wenyewe, lakini kuna mahali, kuna siku ukakubali ukamkaribisha Yesu akaingia ndani yako, kwa ukatembea na Yesu. Lakini yawezekana hapa katikati, sina uhakika kama je, bado unatambua nafasi ya Yesu kwenye maisha yako, bado umemshikilia au sasa hivi yawezekana kuna wakati umejisahau. Ni kweli unatembea naye kwa sababu yupo nyakati zote, lakini je, Mungu wetu atusaidie. Tunatakiwa kusimama kama kanisa, tunatakiwa kutambua neema ya Mungu, tunatakiwa kutambua huyu Yesu tuliye naye. Majaribu yapo, changamoto zipo, vita zipo, kila ambacho kinaweza kutuondoa kwenye laini vipo, kwa sababu tuko katika ulimwengu huu. Mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu.